Sasa umesemaje? Utanisaidia aje?
Mimi mambo ya mimba siwezi ongelea.
Tena sana. Sasa wewe ni rafiki yangu, wewe ndio tu unaweza nisaidia.
Mimba si yako, mimba si yako. Mimba si yako.
Wewe ndio tu unaweza nisaidia bro.
Kwani wewe ni Mungu unajua hiyo mimba ni yako? Hiyo mimba si yako.
Mimi naona kani yangu.
Amerukwa na wale wanaume.
Mm.
Usifikirie wewe ni wewe peke yako ndio umekuwa na huyo msichana.
Sasa unaniambianga ni mimi tu niko.
Anakuambianga, lakini hujai kuruka.
Eh. Lakini hata mimi nazungukanga naona tu ni yeye.
Wewe ni mwanaume mgani sasa mdema anakupea stress ati mimba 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 si yako bro.
Ah. Mimi sasa sijui nifanye nini.
Usipewe stress na mimba, mimba ruka. Wacha nikwambie vile unaruka.
Niruke. Eh.
Ushamwambia si yangu.
Nishamwambia akaniambia ni yangu.
Ah ah,
Anataka niamue ati ukweli.
ukishamwambia si yako, ba, ngoja.
Sasa nasema ati ni mimi tu amekuwa na mimi kwa hiyo muda wote.
Amerukwa na yule mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mm. Wa kwanza. Nini? Mimi sinajua ni mimi tu niko hapo.
Walisikia wapi?
Si ni mimi tu najua ni mimi.
Mwanamke akuwe na mwanaume mmoja?
Ai, haiwezekani, mimi siamini, namwamini.
Uongo. Hadi wa leo bado tunauliza kama Mungu ndio alikuwa baba wa Yesu.
Ah? Ati
Hao wanawake usiwahi amini mwanamke anakuja kwanza, wacha nikwambie vile utaruka. Ukimwona online WhatsApp, don't text her.
Mm. Eh. Mm.
Don't.
Nisimtext.
Ngoja kutext. Akikutext mjibu.
Mm. Ni mm.
Hi, hi tu. Haya. Akikutext tena lenga.
Mm.
Saa 6 usiku mpigie simu.
Eh. Mimi bro, mimi nashindwa nifanye nini?
Sasa relax, relax.
Ama nijinyonge. Mimi hata naweza jinyonga.
Sasa unataka kujinyonga juu unajitoa uhai, unajitoa uhai, ukishajitoa uhai yeye atabaki na ataenjoy maisha.
Mimi naweza jitoa uhai bana. Hii kitu inanisumbua. Inanisumbua bana. Mimi kichwa hata si. Ha?
Ukimwona saa 6 mpigie simu, unajua amelala, hata shika.
Mm. Eh. Eh.
Sasa hiyo ndio itaanza kesi, hiyo ndio itaanza kesi ya kesho. Ha? Nilikupigia nini nini au kushika, sijui bado ulikuwa kwa mwanaume mwingine umejam, hamtaelewana, unaona?
Eh. Eh.
Eh, hivi hivi unalenga hiyo story, kumpigia simu, unampigia saa 6 kama ulala.
Ah. Lakini hata mimi nafaa kucheza kaa mimi. Mbona ananiisha?
Sasa ndio hiyo unamtafutia petty petty mistakes, petty petty mistakes.
Ah, nitaenda kwanza kwanza nitamtafutia makosa. Nimwambie wewe kuna mahali kwanza nilikuona.
Bas, hiyo mimba ni ya yule Sponyo.
Nilikuona na msee mwingine. Ule mwenyewe. Nilikuwa nimesikia story kama hiyo lakini sikujua kama ni kweli. Lakini sitaki.
Yule Sponyo obvious ako na bibi.
Ha? Ako na bibi.
Ako na bibi. Unajua kuna mwanaume mwenye anaacha bibi wake akuje kwa demu. Mpango wa kando. Ni kama unaendesha gari ya serikali.
Sasa itabidi mimi namruka lete.
Bas.
Na hakuna pahali itanipeleka, atajua mimi ni nani.
Ruka, ruka.
Mimi sitaiona.
Hiyo pesa yenye unasema sijui una.